Mimi jina langu Ali Khamis Juma, mzaliwa wa Usiambini Kengeja. Nimekuja kwenye kituo changu cha kupigia kura cha eneo la Kengeja. Kwa hivyo nilipofika, nilikuja siku ya kwanza ile ya kupiga kura, wakanambia kwamba vidole havisomi, wakanambia nije jioni. Nilikuja siku ya jioni, siku ile ile nilipofika, wakanitia vidole mara mbili, wanaambia haisomi, wakanambia nije kesho kutwa, yani siku ya mwisho. Sikuridhika mimi, nikaona nije leo. Nilipokuja leo ndio vile vile wametia vidole vile, wameniambia haisomi. Naambia mbona vidole vyangu mimi naviona humu vinasoma, nyewe mnasema haisomi vipi? Wanaambia hizi namba hazitimii hizi, yatakiwa 25, sasa hivi 20 tu. Na basi hamkukusudia kuniandika ikiwa ni hivyo. Sasa nikakaa pale, waliponiona kaja mwandishi wa habari namwendea, wakaniita, wakaniambia njoo. Nilipofika pale wakaniambia kaa kitako usubiri, tutakuita tena. Baada ya kuondoka yule mwandishi wa habari, nikenda tena. Nilipokwenda wakaniambia vile vile haisomi, mara mbili tatu sijui nne, wakatia vidole wanasema haisomi. Kwa hivyo nikamwambia sasa nifanye nini? Na nyie hii haki yangu hamtaki kunipa? Na hii ni haki, lazima nifuatilie. Wakanambia a, njoo kesho. Yani nende nije Alhamisi ambayo nilikuwa ni ya mwisho. Naambia nikija Alhamisi si mtaniambia hivyo, nitakuja lini tena? Na itakuwa mshaondoka. Haya ndio malalamiko.
Naitwa Othman Salim Omari Hamadi kutoka Chwaka. Nimekuja kituo cha Mtangani kuandikisha daftari la kupiga kura. Kwa hivyo nilipofika nikaambiwa weye hupati maanake kwa sababu vidole vyako havisomi kwa kuwa mtu mzima. Kwa hivyo nilihoji nikasema kwani mtu mzima hana haki? Nikaambiwa japo ana haki, lakini sisi tushakwambia hivyo mtu mzima hupatishi kuandika kwa sababu vidole vyako havina damu. Kwa hivyo nikachukua hatua nikaenda zangu ile jana. Leo nakuja, nilipokuja naambiwa hivyo hivyo kuwa kwamba wewe tulikwambia toka jana kuwa kwamba huwezi ukaandika, havisomi vidole vyako, leo kunkuja tena. Namwambia nakuja tena, lazima nije tena, maanake kwa sababu nauliza kuwa kwamba katika rika hapa yote rika yangu kama nani hapa, wanaambia hapana kitu, hapana mtu yoyote rikayo. Basi ikiwa hapana rika yangu hata mmoja, mimi nimepiga kura kabla ya nyinyi hamjazaliwa. Kwa hiyo na sharti ya kuwa mtu hakuandika kwenye buku la kupiga kura ni mtu aliyekuwa hajafika miaka 18. Leo jana hapa nakuja hapa ambao wachukua watu 15.